Mabango yapo tayari. Sasa tutunge wimbo ambao kila mtu ataukumbuka.
Vipi tukiimba hivi? Usiogelee kama maji si salama, konokono huleta vimelea, dalili ni damu ukijisaidia, mwone daktari kupata tiba.
Au tuimbe hivi: Usiogelee kama maji si salama, jiepushe na magonjwa. Konokono wanaweza kuleta athari, epuka kichocho, chukua tahadhari.
Usiogelee kama maji si salama, jiepushe na magonjwa. Konokono wanaweza kuleta athari, epuka kichocho, chukua tahadhari.
Kichocho ni ugonjwa hatari sana, unaletwa na minyoo midogo sana. Wanaishi ndani ya konokono, kwenye maji waliomo, usiogelee.
Usiogelee kama maji si salama, jiepushe na magonjwa. Konokono wanaweza kuleta athari, epuka kichocho, chukua tahadhari.
Minyoo hupenya kwenye ngozi, huleta madhara kwenye mwili. Dalili ni uchovu na homa pia, maumivu ya tumbo na ukijisaidia.
Usiogelee kama maji si salama, jiepushe na magonjwa. Konokono wanaweza kuleta athari, epuka kichocho, chukua tahadhari. Vaa viatu vya kujikinga, kwenye maji usijisaidie. Toa taarifa ukiona dalili, kupata tiba nenda hospitali. Usiogelee kama maji si salama, jiepushe na magonjwa. Konokono wanaweza kuleta athari, epuka kichocho, chukua tahadhari.
Huu wimbo mzuri sana, yaani kila mtu atauimba.
Tunaomba wote msogee. Watoto wana jambo la muhimu wanataka kutushirikisha.
Asanteni wote kwa kuja. Tumejifunza kitu cha hatari kuhusu maji yasiyo salama na tunataka kumsaidia kila mtu kubaki salama.
Tutaongea kuhusu kichocho. Ugonjwa huu husababishwa na minyoo midogo inayoitwa minyoo bapa ambayo huishi ndani ya konokono wanaopatikana kwenye madimbwi, maziwa na mito.
Watu wenye ugonjwa wa kichocho wanapojisaidia kwenye maji huachilia mayai ya minyoo bapa kwenye maji hayo. Mayai hayo hutotolewa na kuingia kwenye mwili wa konokono ambapo hukua.
Ndiyo, na baada ya kukua na kupevuka hutoka kwa konokono na kurudi tena kwenye maji, ambapo wanaweza kuingia mwilini mwako kupitia kwenye ngozi na kusababishia ugonjwa.
Kama ilivyotokea kwetu.
Hata kama maji yanaonekana ni safi, bado yanaweza kuwa na vimelea. Ndiyo maana ni salama zaidi kuepuka kuogelea kwenye vyanzo vya maji.
Hakikisha unamuuliza mtu mzima kama huna uhakika.
Tumetunga wimbo ili kumsaidia kila mtu kukumbuka. Tuimbe kwa pamoja.
Usiogelee kama maji si salama, jiepushe na magonjwa. Konokono wanaweza kuleta athari, epuka kichocho, chukua tahadhari.
Kichocho ni ugonjwa hatari sana, unaletwa na minyoo midogo sana. Wanaishi ndani ya konokono, kwenye maji waliomo, usiogelee.
Usiogelee kama maji si salama, Jiepushe na magonjwa. Konokono wanaweza kuleta athari. Epuka kichocho, chukua tahadhari.
Minyoo hupenya kwenye ngozi, huleta madhara kwenye mwili. Dalili ni uchovu na homa pia, maumivu ya tumbo na ukijisaidia.
Usiogelee kama maji si salama. Jiepushe na magonjwa. Konokono wanaweza kuleta athari. Epuka kichocho, chukua tahadhari. Vaa viatu vya kujikinga, kwenye maji usijisaidie. Toa taarifa ukiona dalili, kupata tiba nenda hospitali. Usiogelee kama maji si salama. Jiepushe na magonjwa. Konokono wanaweza kuleta athari. Epuka kichocho, chukua tahadhari.
Eti daktari, tunatibuje maji nyumbani ili kuhakikisha ni salama?
Unaweza kuchemsha maji ili kuua vimelea vya aina yoyote. Au unaweza kutumia maji ya bomba yaliyowekwa dawa. Hiyo ni njia salama zaidi.
Vipi kuhusu wanyama wanaokunywa maji kwenye madimbwi? Wanaweza kutuletea hivi vimelea pia?
Sio moja kwa moja, lakini wanyama wanaweza kuchafua maji zaidi kwa kinyesi chao. Hiyo ni sababu nyingine ya kuepuka kutumia vyanzo hivyo vya maji.
Na kama hatuna chaguo na ikatulazimu kutumia maji ya mtoni kwa ajili ya kilimo?
Buti au nguo za kujikinga ili kuepusha kugusa maji moja kwa moja, na usiruhusu watoto kucheza ndani ya maji hayo.
Hey, wimbo pia umezungumzia kuhusu kuto kujisaidia ndani ya maji.
Ndiyo, ni muhimu sana kutumia choo kila unapohitaji kujisaidia. Daima kumbuka kunawa mikono yako baada tu ya kumaliza.
Nadhani wamejifunza kutokana na hili.
Labda watakumbuka na wimbo wetu pia.
Tulisikia kuhusu mkutano wenu na tulitaka kujifunza pia. Huu ni ujumbe muhimu sana kwa watoto wote wa Kokotoa, hasa hapa shuleni kwetu.
Karibuni! Tumefurahi kuwashirikisha tulichojifunza.
Labda tunaweza kuonesha mabango yetu muda wa mstarini.
Kweli, hiyo itasaidia sana.
Na tunaweza kuimba wimbo wetu pia.
Kabisa, ni vyema zaidi.
Na labda tunaweza kuanzisha klabu ya afya shuleni ambapo tutaweza kujifunza na kujikumbusha jinsi ya kujilinda na kuepuka magonjwa.
Wanafunzi, leo marafiki zenu Kibena, Koba, Baraka na Amani watatufundisha jinsi tunavyoweza kushirikiana katika kujilinda na kulinda maji yetu.
Tupo hapa kuzungumzia jinsi ya kujikinga na kichocho.
Na tumewaandalia wimbo pia.
Usiogelee kama maji si salama. Jiepushe